Pendekezo la Rais Donald Trump kwamba Marekani itachukua udhibiti wa Ukanda wa Gaza na kuhamisha watu wake limeendelea kupingwa vikali ndani ya mipaka ya Palestina na nje. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelikataa pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la Marekani kulidhibiti eneo la Palestina la Gaza na kuhamisha watu wake wote. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumanne, akiwa pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Trump kwa mshangao mkubwa alipendekeza umiliki wa muda mrefu wa Gaza na Marekani na kuibua ukosoaji kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Akizungumza kwa kamati ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za Wapalestina, Guterres amesema kimsingi utekelezaji wa haki za Wapalestina unahusu haki ya Wapalestina kuishi kama binadamu katika nchi yao, lakini tumeshuhudia haki hizo zikikabwa koo na kutupiliwa mbali. Guterres amesisitiza suluhisho la mataifa mawili huku Israel na Wapalestina wakiishi kwa amani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema hatua yoyote ya kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza au Ukingo wa Magharibi haitokubalika. Waandamanaji huko Philadelphia katika miji mikuu ya majimbo ya Minnesota, Michigan, Texas, Wisconsin na kwingineko walibeba mabango kumpinga Trump na bilionea Elon Musk, kiongozi wa idara mpya ya Trump inayoshughulikia utendaji wa mradi wa mwaka 2025 na sera ya Marekani na jamii ya Wamarekani.